Moja kwa moja kutoka Tarime mkoa wa Mara tunakuletea tukio la sherehe ya Bibi Jessica akifanya kumbukizi na sherehe ya kumpongeza mamake mzazi na kuingia katika maisha mapya ya ndoa. Hii ni ShaloTv, kama kawaida yetu tunakuletea matukio mubashara kutoka kanda ya Ziwa. Tunapatikana Mwanza, mikoa yote na wilaya zote tunafika tukikurushia matukio kama haya yanayoendelea hapa nyuma yangu. Nyama zilizokaangwa, nyama za kupikwa, lakini pia shughuli hii iliandaa kinywaji cha asili kabisa kutoka mkoa wa Mara, hasa huku Tarime. Ni nini? Ni togwa na uji. Hii ni asili ya shughuli za Mara. Watu hawa walipata maswali mengi, kwa nini ni togwa, kwa nini ni uji? Lakini nikwambie tu, hii ni asili kwamba shughuli nzima ya mkoa wa Mara lazima ianze na vinywaji kama uji na togwa, kuweka sawa matumbo kwa ajili ya chakula, na baadaye ni vinywaji vikali na vinywaji laini. Hata mimi pia nilipata na nitakuonesha namna gani ambavyo nilisherehekea siku nzima ya leo mpaka asubuhi. ShaloTv tutaendelea kukuletea matukio yote ambayo yalifanyika katika shughuli ya leo. Ni mimi Big Daddy wa ShaloTv.
Togwa ina maana ya kwamba ni mila na desturi. Unapokuwa umepika ile togwa kwa wageni waalikwa, yani inaleta furaha na amani.
Akse, tumesikia furaha na amani, na kweli nikuhakikishie, baada ya watu kupata ile togwa kila kitu kilibadilika. Kwa nini inatangulia togwa na uji na sio chakula kingine? Kwa nini?
Ile togwa ina maana kwamba ile togwa inaleta nguvu na inaongeza akili pia, yani inaongeza vitu vingi na chaji pia akili ya mtu kama wa kuilima, watu wageni waalikwa. Kwa hiyo lazima togwa itangulie kwa sababu ni mila na desturi, lazima hivyo vitu viwepo.
Na tuelezee mtazamaji wa ShaloTv aweze kuelewa nini maana ya ngoma ya Litungu na ina maana gani katika shughuli za namna hii.
Ngoma ya Litungu kikwetu ni ngoma asili. Ngoma asili tunapokuwa tumefanya sherehe lazima iwepo. Mila na desturi, yani inaleta burudani kubwa sana kwa wageni waalikwa, lakini pia ina heshima kubwa sana.
Kwa kilugha cha asili cha Mara unawaambia nini?
Ntobahanshere bonswi mugenderi kutohansha mufuatilie sana imebari gyabakulya ni mia.
Mtazamaji wa ShaloTv, niko na mama. Mama huyu kwa asili kabisa anatokea mkoa wa Mara. Atatuambia jina lake, alafu atatuambia vyakula vya asili vinavyopatikana katika mkoa wa Mara. Mama, jina lako ni nani?
Jina langu ni Nyasu Mnanka.
Nyasu Mnanka, jina la asili kabisa kutoka kwenye asili ya mababu.
Mnanka.
Mama, vyakula vya asili vya mkoa wa Mara hasa eneo la Tarime ni vipi?
Ni ugali.
Ugali. Ndio.
Na nyama.
Nyama, ndio, nyama sawa.
Na uji.
Amina, ehe.
Na ugali wa mafuta.
Ndio.
Ndio mzuri, ndio tunakula.
Waambie watazamaji wa ShaloTv, kwa nini watu wa Mara wanapendelea sana nyama ya kuchoma? Kwa nini?
Nyama ndio inatakiwa kwa mkwelima kwa kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunachoma hiyo nyama.
Ndio.
Kwetu kule uwezi ukapikia hata mgeni ukaja tukakupa nyama bila kukukaangia nyama.
Mtazamaji wa ShaloTv, nataka nimuulize swali moja la kiuchokozi. Kuna ule ugali wa mafuta, kinawekwa nini hasa kwenye ule ugali? Kwa sababu unapoula unakuwa na ladha ya maziwa. Nini kinakuwa ndani ya ule ugali?
Ule ugali tunaanzia maziwa, tunaweka mafuta, tunaweka sukari, ndio tunaweka unga, tunapika, unakuwa ugali wa mafuta.
ndio ndio Kwa ushauri kwa kizazi cha kileo ambacho wengi wanapendelea ugali, basi ni ugali wa sembe, unawashauri nini juu ya faida ya ugali huo wa asili wa maziwa?
Ugali wa maziwa yani ni asili ya Wakurya.
Ndio.
Bila kupika ugali wa mafuta hiyo sio sherehe.
Ndio. Asante sana. Basi nafasi ya mwisho, mwambie mtazamaji wa ShaloTv kwa Kiruga, umkaribishe mkoa wa Mara afurahie vyakula vya asili kwa Kiruga.
Aya, tata karibu weito mkoa wa Mara, nkukukaribishande weito ucha uchoronde toni sherehe uche wonsu ushiriki kyayo bene togokora.
Asante kwa mkoa wa Mara tunasemaje?
Mkoa wa Mara.
Kushukuru, asante.
Kushukuru.
Tunasemaje?
Asante.
Asante. Ndugu mtazamaji wa ShaloTv, burudani unayoisikia hii ngoma inaitwa ngoma ya Litungu. Tutakwenda kupata maana yake moja kwa moja. Twende. Ndugu mtazamaji, tupate maana ya hii ngoma. Mzee, hebu tuambie kwa kifupi sana nini maana ya hii ngoma?
Hii ngoma ni ya asili.
Ngoma ni ya asili. Lengo lake ni nini hasa kwenye shughuli kama hizi?
Hii ngoma inasherehesha.
Lengo lake ni kusherehesha, si ndio? Inaruhusiwa kuchezwa na watu wa rika gani? Ni rika zote au namna gani?
Yaani rika zote wanacheza.
Haijalishi awe ni mtoto na mtu mzee mzima. Asante. Ndugu mtazamaji, tazama ustadi wa vitu vinavyopigwa hapa. Tazama ustadi wa vitu vinavyopigwa. Tazama wimbo huo, sikiliza wimbo huo. Mambo ndivyo alivyokuwa hapa Tarime. Tupate kujua mnapatikana wapi? Mnapatikana wapi? Mnapatikana Tarime. Wanapatikana Tarime, mkoa wa Mara.
Chuma uliza. Ukifika Gachuma uliza. Ile namba 1 Magesa. Wegitirenyi Magesa. Urahikira Shuma Magesa.
Asante mtazamaji wa ShaloTv, kwa haraka haraka sikia hili ni muundo kama wa zeze, ni muundo kama wa gita, lakini sikiza mlio wake. Asante sana ndugu mtazamaji wa ShaloTv. Usisahau kusubscribe katika channel zetu za YouTube na Facebook, lakini usisahau pia kutupigia kwa namba zetu za simu ambazo zinaonekana hapo chini. Endelea kufuatilia ShaloTv na hapa ni Tarime.
Watajiuliza umewezaje, hakika we ni mpambanaji, wanakuchukuliaje? Aye, aye.